Kisa cha muuza kahawa na paka wake Sanora, ukisomewa nami Maloving. Paliondokea muuza kahawa mmoja mashuhuri duniani aliyeipenda na kuenzi kazi yake ya upikaji kahawa. Aliipika kahawa yake kwa ufundi mkubwa sana. Kahawa yake ilikuwa tamu, yenye ladha na harufu nzuri iliyowadondosha mate wote waliokaribia hoteli yake iliyokuwa kando kando ya barabara. Wateja wake waliipenda sana kahawa yake, na kama desturi, jioni ilipokaribia, wateja wake walianza kufika hotelini, na ilipofika mwendo wa saa 1, hoteli ilikuwa imefurika, kila mmoja akijipatia utamu wa kahawa hiyo. Muuza kahawa alikuwa na paka wake aliyembatiza jina Sanora. Alimpenda sana paka wake mpaka ikafika hatua akamfundisha kupika kahawa, kunusa kahawa, kuwasalimia wateja na kuandalia kahawa, na pia akamfundisha hadi utii. Aliwasifia sana wateja wake kumhusu paka wake, jinsi alivyokuwa stadi wa mambo. Kila siku wateja walipofika, alikuwa akiwaelezea sifa za paka wake Sanora. Wateja walichoshwa na sifa hizi na wakataka kujionea wenyewe maajabu ya paka huyo. Muuza kahawa akawapa ahadi kwamba kesho atawaonyesha maajabu ya paka wake. Siku hiyo wateja walifurika, kila mmoja akitaka kujionea maajabu ya paka Sanora. Muuza kahawa akawa anamtuma paka wake, Sanora leta kahawa, Sanora nusa kahawa, Sanora nenda pale, Sanora njoo. Wateja walifurahishwa sana na tabia ya paka huyo na wakampongeza yule muuza kahawa. Siku moja wateja waliamua kuja na panya pale hotelini. Unajua nini kilitokea? Paka aliacha kufuata maagizo aliyokuwa akipewa na muuza kahawa na akaanza kumfukuza panya. Kosa alilofanya muuza kahawa ni hili hapa. Mbali na kumfundisha paka mambo mengi, alipaswa kumfundisha paka kuiacha tabia yake ya kumfukuza panya. Hadithi hii imesomwa na Maloving kwa hisani ya Don Online TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mpya mpya.